Aha, uhali gani mtazamaji wangu? Mtazamaji, kuna kitu kimoja ambacho nimekisoma katika ulimwengu wa leo, na hiki kitu, mtazamaji, nimeamua nikisambaze kwa wote ambao amani inaonekana haiko katika upande wao wa maisha. Dada yangu, kaka yangu, iwapo unaamini ya kwamba ukizidi kukaa nao ndipo amani itazidi kutokomea, na iwapo pia unaamini ya kwamba ukizidi kukaa nao ndipo kutazaliwa uhasama, na iwapo pia unaamini ya kwamba ukizidi kukaa nao ndipo mtazidi kulaumiana, kukorofishana na kuzozana, basi ni heri uchukue jukumu la kujiondoa kwenye huo umati. Heri ukae kivyako. Iwapo umefikisha ule umri wa kujikalisha kivyako, au iwapo umefikisha ule umri ambao tunasema ni wewe na Mungu wako, basi ni heri ujikalishe kivyako. Na endapo utazidi kukaa nao, mzidi kulaumiana, kuzozana, kukorofishana, ndipo Mungu atajitenga nawe, maana anaona ya kwamba ni kama wewe unaweza pigana na mahasidi wako. Basi naye Mungu akiamua kujiondoa katika vita hivyo, amini usiamini, dadangu, kaka yangu, hutoshinda hivyo vita. Na mwisho wa siku naamini ya kwamba mkiendelea hivyo katika huo umati, itafika wakati watu mtaanza kuinuliana mapanga juu. Itafika wakati wengine wenu mtaanza kununuliana sumu za kukunywa. Na pia naamini ya kwamba utafika wakati wengine wenu wataanza kujitumbukiza katika maji. Na pia naamini ya kwamba utafika wakati wengine wenu wataanza kuulizia palipo soko ili waende wajinunulie kamba za kujinyonga. Kwa hivyo kabla haya yatendeke, basi ni heri uchukue jukumu la kujiondoa. Hakuna dhambi ya kukaa kivyako, hakuna dhambi ya mtu kujikalisha kivyake, na ukikaa peke yako ndipo amani inadumu.